Ask my shoe, ask my shoe, uliza kiatu, ulia ke. Ask my shoe, ask my shoe, ulia kiratu, ulia kiratu. Nimekopa nikupe, kumbe wewe ndio kupe.
Kunguni.
Nang'ang'ana ndio tule, juhudi zangu bure. I heard your love should always make a strong one, but our
Ni aje, ni aje mambos. Hope mko fiti. Leo chai nayo ni thermos mbili, so sit on your screen. Tap tap guys. Juu leo udaku iko on the top with handle kimnyoo. Boom.
Ni aje mambo za madei za mahours, mko fiti, mko fresh, mko chonjo, bu heri wa afya. Hey manze, nimewahata, it's been a while before tuonane mafans. Mko fiti? Wagwan, tukianza na kipindi yetu leo, tunaanza na a new episode like ni series mpya. Tumeanza kupiga story ya nikaa tu series. So title ni Masaibu ya Nduta. The year is 2015. Nduta alikuwa form 4. Ilikuwa ni second term. Wakapatana na Jonte. Jonte alikuwa msee wa Senke. Senke haikuwa yake, ilikuwa ya kuchorwa mboka. Jonte wase wa Senke, unajua mambo yao 1 2 1 2 pale hivyo kuteka wasichana. Bahati mbaya Nduta akapata mimba. Nduta kwenye pirka pirka mokoro wake akajua. Nduta akaambiwa, we fanya hivi, we maliza teo yako polite ya form 4 then uende kwa baba mtoto. Nduta akapiga mtihani yake polite na akaua, akapata ako na B+. Alikuwa gachopio dem manze. So akapata kamkidi akakanem Vanessa. Manze ma Vanessa wote mko warembo jo. Kadoi kalikuwa karembo, kalikuwa fiti. Jonte ikabidi ameruka story akasema, hey, unajua ni aje, mimi siwezi ng'ang'ana na huyu mkidi kwa sababu mimi for now siwezi lea huo mtoi juu sina hiyo uwezo. Nduta ikabidi ameenda amekomboa keja pale hivyo polite. Ameanza amepiga shughuli yake akahamia huko na akalea mtoto wake huko hivyo polepole. Tukikuja 2000 and tuseme 17, 2017, Nduta akapatana na best yake alikuwa anaitwa Fei. Fei akamwambia, unajua ni aje, hey man, tumekuwa na wewe, tumepitia mengi huku nje, jo ni kugumu, unaona unang'ang'ana na mtoi. So wewe fanya hivi, mimi niko na dosi pahali anaweza kuokolea. Nduta akamwambia, hey, utakuwa umenijenga sana kwa sababu hii manzee mimi na need yani kusomesha huyu mkidi wangu ako almost 3 years anafaa ingie shule. Nduta akaambiwa arauke Monday ende interview. Nduta akafika pale hivyo akasema juu sasa siwezi enda na mkidi, itabidi nimepeleka mkidi daycare. Kumbe daycare alikuwa na deni ya kama siku 10. Siku 10 ilikuwa ni alikuwa analipa daily 5 50 bob, tuseme 50 bob. 50 bob ukiangalia siku 10 inakaa ni punch. Akaenda kule hivyo manzee, madhe akamwambia, unajua ni aje haki. Mimi nimekuvumilia sana. For now mimi sitaweza kuangalia huyo mkidi. As much as napenda huyo mkidi, sitaweza. Manzee ilibidi Nduta amepiga amesuka huo madam akamwambia, unajua ni aje manzee. Leo tu. Leo nimeenda ka interview kengine kakijipa. Punch yako na kujenga. Hata nitakuongezea za soda. Wewe tu niangalilie huyu mkidi for leo. Madhe akamwambia hapana, unajua wewe umeishi kutumia hiyo lugha. Sasa it's been 10 days before kabla nilipe hiyo do yangu. Mtoi wako anakunywa uji, anakula lunch, ana dose fiti huku hivi masaa ya kutoka saa 8 before umkujie. Pengine umekuja late, umemchukua late. Manzee nimechoka kukusikiza. But madam akatia akamwambia, ni juu ya venye napenda Vanessa. Kama si Vanessa, mimi singechukua, singekubali. Ningekuacha tu uende upige huko tu soul zako na mkidi wako. Nduta akatoka akaenda interview. Hiyo Monday asubuhi hiyo akapatana na Fei. Fei akamwambia, unajua ni aje? Ule dosi ni msee wangu mpolite sana.
Wewe enda tu upige, enda tu ubonge na yeye vizuri, atakujenga mboka. Wakati aliingia kwa ofisi alipata dosi. Dosi hata tunaweza mpea jina tumuite Kevo. Akapata Kevo kule hivyo. Akiwa ametulia amemngoja. Akamuuliza what is your name? Nduta akajibu mambo za pale hivyo ofe ofe. Akamwambia sasa hapa hivi kuna slot. Slot ni gani? Slot ni kuwa receptionist. Dem akajua hapa imejipa walai. Walai hii si achili, hii imejipa. Bahati mbaya ama bahati mzuri, tuseme tu bahati mbaya ama bahati mzuri. Kevo alikuwa anataka exchange of goods and product. Akamwambia mimi nimekujenga mboka. So wewe una give back to the society nini? Nataka tukue na kamkutano ka chini ya maji, private meeting. Nduta akamuuliza, what do you mean by private meeting? Dosi akamwambia unajua ni aje? Hii hakuna rahisi. Mimi lazima nikue, lazima niume ndio at least tusukume hii kitu. Kumbe Kevo imekuwa ni mtindo yake. Amekuwa akitumia fei kupata madem, anawaita for 1 month, ana have sex now then anawatoka. Hiyo ndo mtindo. Kuja, wekelea, chomoka. Kuja, wekelea, chomoka. Hiyo siku ilibidi sasa Nduta alimwambia unajua ni aje? Mimi manze siwezi mboka. Wacha tu nikuachie hii mboka. Mimi acha tu nikae nikiwa tu mimi tu sita dose na wewe ati ndio nipate hiyo mboka. Nduta akabidi amerudi tu kwa ile slam yake. Akaenda akabangaiza, akabangaiza, akaambia God, we manze, we unajua mimi silalangi. Mimi unajua tu God. Mimi huwa siombi shetani. Siku yangu ikifika, imefika, itajipa. Pande nyingine, kulikuwa na msee mbigi, alikuwa na kampuni bigi. Alikuwa anaitwa Mapesa. Mapesa alikuwa na wife wake pale hivyo, hata tumuite, tuseme tumuite nani? Yvonne. Yvonne akaleta Mapesa juu, walikuwa ndani ya Benzo. Huu mboys alikuwa na doo mbaya. Wakaingia pale hivyo kwa Benzo, ikakuwa ni kelele, akamwambia hey, wewe ishia wewe, kazi yako huku tu ni umalaya, hey, nini hata huwezi niangalilia mboka vizuri. Nikamsema kamejiweza, kako na kampuni kubwa kubwa huko hivyo. So Mapesa akaambiaje hivyo, unajua ni aje hivyo, na mimi manzee, mimi siwezani na wewe. Acha tu iishe. Mimi acha tu ni mtu aende zake. Ajaribu njia yake ama moja, mbili, tatu. Ikijipa imejipa, isipo inakaa. Pande ingine pale hivyo Jonte ako kwa bukla duni. Oi, patilishiwa. Patilishiwa. Oi, mama Pima ni nini? Si ulete. Ala ni nini? Si uangushe kitu kwa meza. Then best yake, unaweza kumbuka hii time yenye nimekwambia Nduta alikuwa anapeleka mtoto children's home, daycare, alipatana na best ya Jonte. Akamwambia, Nduta ikabidi amwambie mimi manzee bana niko mbaya. Naenda interview mahali na sina hadi fare. Wewe nidunge ngapi? Nidunge tu chuani, nitashukuru God. Wewe chalia akamwambia mimi manzee niko mbaya. Mimi hata sijui nini. Kumbe huyu mjangoz alipata Jonte kule hivyo kwa klabu ni oi, leta, oi, leta. Manzee, tuite huyo boy nani? Tunaweza muita Benko. Benko ako pale hivyo zake zake tu. Anaambia Jonte, Jonte manzee una struggle huku ukibaia wasee pombe na umeshindwa kulea mtoi wako. Bibi yako huku anashinda kitomba tomba tu huku machoni. Jonte akabonda. Mimi utanipasha. Unanipasha ukiwa kama nani? Kuja hapa. Shikwa, shingo pa. Shikiwa tu hapa. Kielbo ma videvu. Jamaa alitengenezwa. Benko alitengenezwa, alifinywa vipolite. Manzee Jonte ilibidi ametoka hapo ameenda hadi kwa mama kwake akamwambia, "Hey manzee, nini nasikia huku hivi nje? Hey manzee bajo." Tuseme ni ile yani kuna kwa na grudge ya mtaa. Sasa tuseme kama Kibich na Umo. Ona si kuna kwa na ile tu yani kuna kwa tu na vurugu zinatokeaga hizo mamtaa tu za ufala ufala. So tuseme Jonte ametoka Umo, Dem ako oh, Dem ametoka, yani Jonte ametoka Kibich, Dem ako Umo. Jonte ametoka Kibich anakaa kufika Umo, anaenda kupashia mama huko. Bahati mbaya ama bahati mzuri, Mamboys kutoka from nowhere wamekam. Manzo unafanya nini mtaa yetu? Na ukitukia mtaa hii unatuvuruganga, kuja hapa. Jonte tengenezwa, tengenezwa, tengenezwa. Na hivyo ndivyo mambo ilikuwa wakati Jonte alikuwa anaenda kuangalia mama wako wake. So wakati bahati mzuri mama wako wake akatokea akamwambia, manzi acha nini na huyo, huyo ni msee wako wangu, huyo ni baba ya nani? Ni baba ya mtoto wangu. So relax, calm down and nitasolve hii issue. Jonte akakuja akaanza kumwambia, mbona wewe unaambia unakuja kuombaomba mabeshti wangu do, unashinda ukiwaambia ati venye mimi silei mtoto wako. Nduta akamwambia hakuna shida tunanitumianga, unatumianga rwabe kwa wiki. Rwabe hata siku mbili si zimeisha. Hizo dota hakuna kitu inasaidia huyo mtoi. Mtoi anataka pampers nini nini hizo mastaff zote. But ukiangalia hiyo ni reality. Rwabe na mtoi haimake. Mtoi ako na 2 years and a half, haiwezi. Jonte akaambia mama wake, unajua ni aje? Mimi haiwezi. Hata hiyo rwabe nakutumia, sitakuwa nikikutumia. Sasa stress ikakuwa ni kwa Nduta, ndio huyo Nduta ma stress juu chini nini nini. The same same day usiku landlord akakam akabisha kwa. Kumbe Nduta hajalipa rent for 3 months. Landlord hataki kusikia story, anamwambia unajua ni aje? Mimi hakuna story nasikia. We fanya hivi, we chukua vitu zako, we ishia. Nduta akamwambia manzee, mi bana nimekuwa ka interview. Nangojea kajipe. Na usisahau ka interview kaliuma nje juu alikataa kudoze na ule msee. So anajaribu vile atajitetea at least apewe hata kama tuseme ni mwezi mmoja akuwe amejipanga panga. Landlord akamwambia mimi manzee nimekusikiza for long manzee, mimi nimechoka, sikusikizi tena. Wewe tu fanya hivi, wewe chukua tu vitu zako utoke. Landlord akamwambia ama mimi naweza kufanya usiwe lipa hii keja. Usiwe lipa hii keja. Wewe fanya tu vizuri kwa mama wako, kwa mama wako wangu. Nduta akamwambia hiyo haiwezi. Wewe tu nipe 1 month. 1 month I'm very sure itajipa. Landlord akamwambia mimi sikupei 1 month. I'm only giving you 3 weeks. 3 weeks usiponijenga do yangu wewe uishie. Nduta akamwambia sasa man umeanza kuniambia 3 weeks na mabati huku hivi zinanyesha, mlango utengenezi. Landlord anamwambia unataka nitengeneze na nini? Hiyo ndio unafaa unijenge na unafaa nitengeneze nayo. Hii mabati imetoboka unataka nibai na nini kama unilipi? Ikakuwa ni mavurugu hapo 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 hapo. Lakini landlord akampea 3 more months. Nduta akiwa amemedi tu hivi after 1 week akapigia Ngotenje akaambiwa nimepata ulikuwa umeapply kwa hoteli yangu, unaweza come for interview. Nikikwambia Nduta alikubali hiyo interview nitakuwa nimekudanganya. But Nduta alirauka Monday yake safi akaenda hiyo interview. Bahati mzuri akapata hiyo hoteli ni ya Uria, tumpe Abdul. Hiyo hoteli ni Abdul. Akapata na Abdul, akabonga na Abdul vizuri. Abdul akamwambia unajua saa ni aje, mimi nitakuchukua for only 1 month. Job ikijipa tutasukuma, isipo mambo inaisha. Nduta akamwambia nitakuwa nimeshukuru sana. Nitakuwa nimeshukuru sana. Unataka nianze job lini? Abdul akamwambia wewe fanya hivi, wewe enda ukamlini, enda ukam on Wednesday. Akarudi mtaani, akabangaiza, akabangaiza. Usisahau kwa madhe hakuwa amelipa. Aliachwa na deni bado. Sasa ilikuwa ni 500, imeongezeka chwani nyingine, ikakuwa ni 550. Usisahau ameambiwa report job on Wednesday. Dem ikafika on that Wednesday, akajitayarisha, akajitayarisha, akatoka akaenda kwa madhe, akamwambia madhe, unajua ni aje, mimi mpaka nimejileta, mimi na need help yako saa hii. Mimi manze jo, saa hii as we speak nimepata job, na hii job nafaa nilipoti leo. Madhe tu mimi nataka tu help yako, niangalilie huu mkidi, nikirudi tu jioni tu hivi na kudunga dhao. Madhe akamwambia, enda huko, huyo story nimezoea kusikia. Hakuna kitu nakusikiza tena, mimi nimechoka kukushinda nimekusikiza hapa. Kila time nakusikiza na kusikiza na kusikiza na hakuna do unakuja nayo. Mimi nimechoka, sikusikizi tena. Wewe fanya hivi, wewe toka tu na mkidi wako ishi, wewe ishia. Madhe akasema, Nduta akamwambia, Mimi ndio ukitaka nikupigie magoti nitakupigia magoti at least tu. Niangalilie tu mkidi for today. Leo tu ukiniangalilia I'm very sure mimi nakuletea do yako. Madhe akamwambia, fanya tu hivi, wewe tu ishia. Nduta akakosa option. Akatoka. Akienda kufika tu kwa gate, madhe akamfikia akamwambia, Mama Vanessa. Akaita Vanessa, Vanessa kuja. Akamchukua. Nduta akajaribu kuambia madhe asanti hapo hivyo. Madhe akamwambia, wewe ishia huko, toka. Nini ingine unataka? Si nimekuchukulia mtoto, toka, na usipokuja pesa yangu jioni, kesho usijaribu kumleta. At the end amekubali kuchukua mkidi. Nduta ndio huyo teketeke teketeke akafika kwa hoteli ya Abdul. Abdul akamwambia, welcome. Na obvious ukienda tu kwa hoteli hizi bigi bigi unapatanga kuna tule tubajo wanavalishangwa, then imeandikwa jina yake hapa. So ilikuwa imeandika Nduta. Unaweza kumbuka ule mzee wa Benzo tulimuita Mapesa. Huyo mzee wa Benzo alitoka from nowhere akaingia kwa hiyo hoteli. Kumbe alikuwa beshte ya Abdul chini ya maji. So alikuwa anakujanga hapo tu kubangaiza 1 2 1 2. Anakunywa kachai. Masaa ya lunch ikifika ndio huyo anakula lunch hapo. Masaa ingine ndio huyo akiboeka anaingia tu kwa hiyo hoteli. Abdul akasema acha ni test, yani huyu dem nijue kama ako sawa hii sekta ya kuuza. Akaambia, Nduta kuja serve my best client here. Anaitwa nani? Mapesa. Mapesa. Nduta akachukua tenje yake akaekelea hapo ikiwa on, akaekelea juu ya meza. Mapesa akaona picha yenye ilikuwaga kwa wallpaper, akaona ni mkidi mmoja mrembo ambaye ni Vanessa. Nawaambia tu Vanessa, Vanessa wote ni warembo. So Mapesa akamwambia, unaweza niletea tu coffee kwa sababu for now nataka tu kupunguza mawazo, manake tu sahii niko na stress. Akamwambia haina shida, acha nikuletee as you say because you are my boss. Akatoka akaendea coffee akaleta. Mapesa akamwambia, you can have a seat. Nduta akamwambia hapana, for now siwezi kwa sababu nikomboka. Mapesa akamwambia hapana, mimi nataka kubonga na wewe, umenibamba. Wewe yani una serve client wako vifine. Mapesa akaita Abdul, Abdul Mwok, nataka kubonga na huyu dem. Na nataka tu akae hapa chini. Abdul akamwambia, unajua hii ni masaa ya kazi. Mapesa akamwambia, that's all I know. We tu nataka tu nikae tu na yeye tu chini kidogo nibonge na yeye at least moja mbili tatu. Abdul akamwambia ni sawa, kaa basi. Abdul akajipa shughuli, wakabaki ni Mapesa na Nduta. Mapesa akamwambia, the reason nimekwambia nataka tukae hapa hivi tuongee ni juu nimeona wallpaper yako, nimeona very beautiful lady na ni mrembo na ni kamkidi. Mimi napenda wakidi, but mtoi wangu alipasa akiwa na 2 years, that is last year. Nduta akamwambia, sorry, sorry for the lost manze, ni mbaya na ni painful sana. Heri kifo ya mtoi mdogo ni more painful than ya msee mbigi, manake hiyo kubeba, hata kubeba tu hiyo sanduku unasikianga hiyo uzito ya huo mtoi, yani kaburi ya mtoi, yani hiyo sanduku ya mtoi ni mzito kushinda ya msee mbigi, kwa sababu unapata huyo msee mbigi ameshafanya mambo yake huko hivyo chafu chafu, so huyo hatuna ile pain kubwa kama huyu mtoi mdogo. Nduta akamwambia, manze, mimi nasema pole. But Nduta akamwambia, wewe peta, wewe mtoi wako alipass, mimi mtoi wangu ako on, lakini shida zinapitia ni mingi, ni kibao, ni mingi sana. So like me for now, mi hata ni venye tu nimepata hii job, mtoi wangu alifaa kuingia shule next year, but nimenai sana ku okay, si next year, anafaa kuingia second term, juu ndio nafikisha 3 years sasa, anafaa ingie second term ndio apelekane na hao wengine. Nani akamwambia Mapesa, manzee, mimi nimefurahia na nimenaice kuwa na wewe kukaa hapa hivi, wewe fanya hivi, shika 1 2 3 4, akaguza ya mwisho akaweka 5, akamwambia wewe shika tu hizi, enda ulipie mtu hii school fees, asukume wa mambo yake 1 2 1 2. Jioni ikafika, Nduta akachomoka Na akaambia okay, before jioni ifike hadi aliambia Mapesa santi mingi sana kwa sababu hajaipatana na msee mfiti kama Mapesa. Nakwambia jioni wakati ilifika tu hivi, alimakinika akaenda ya mtoi wake akaambia, "Madhe, unajua ni aje? Mi kilivania pande yangu, wewe fanya hivi, shika hii dhao. Kunywa chai, pesa ya juu." Nduta usisahau hajalipa nyumba. Usisahau Nduta anafaa apeleke mkidi shule second term. Usisahau Nduta anafaa okay, anafaa ape mtoi food. Usisahau Nduta fare asubuhi, fare jioni, majukumu yani imekuwa mingi. Na usisahau ako na hiyo 4000 na ile mshahara yake anajengwa daily. Akajaribu kuzifuata, kuzirusha rusha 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 pale zinapatikania. Akapatia landlord pesa nusu ya mwezi nusu. Akakam akabuy shopping ya keja, ikakuwa ni polite hapo hivyo. Mwezi ikaisha. Kama unakumbuka pale hivyo tukianza anza nilikwambia Abdul aliambia Nduta atampea chance ya 1 month. So akarauka asubuhi kama kawaida, akatoka akaenda. Akapatana na Abdul asubuhi akamwambia, "Ni aje? Poa sana. Unakumbuka tulikuwa tumeongeaje? Tulikuwa tumeongea mwezi moja ikiwa imejipa, kama maclient watakuwa hivyo wengi utasukuma mboka. But wewe hata wewe unaona vile kumekuwa manze. Hii mboka imekuwa ni ngumu. Hii mboka ai manze, sioni kama tutaendelea. Sioni. Manze juu client hawakam. Hakuna do, nitakulipa na nini? Unaona, siwezi kulipa, siwezi make kulipa kama hakuna maclient wanakuja ni tumesumbunia pesa." Nduta akamwambia, "Hapana. Manze, mimi na appreciate. Ewe piga shughuli yako leo then kesho usirauke." Na hivyo ndivyo Nduta alifutwa kazi. Na ukitaka kujua what happened to Nduta after amefutwa kazi, tupatane episode 2 ya Masaibu ya Nduta. Thanks guys manze. Show support kwa kijana wenyu mpole. Thermos ni mbili za chai. Na manze, it's been true. Director, nangoja nini?
Nduta. For Nduta,